2019. Daruso SJMC inakuletea The Bliss SJMC Awards katika categories mbalimbali. Mtangazaji bora televisheni na redio, makala na ripoti bora, mtangazaji bora vipindi vya michezo, habari, burudani, mwandishi wa gazeti na graphics designing.
Oh my.
Utoaji wa tuzo utaenda pamoja na burudani kibao, modeling and fashion designing, show kali ya muziki, stand up comedy na vingine vingi. Special appearance sasa ndo usipime.
Ladies and gentlemen.
Maulid Kitenge,
Tusiombeane mabaya.
Baraka Mpenja,
Anaweka ndani Boko.
Ivona Kamutu, Eric Chigongo na wengine wengi. Ni Jangwani Sea Breeze Novemba 29 kwa mtonyo wa 10K. Ebane, hii si ya kukosa.
Turn down for what?
Jambo mtazamaji, karibu katika Dunia Duara, ikiwa leo ikiwa ni siku nyingine tena tarehe 27 Novemba mwaka 2019. Nikukaribishe sana ili uweze kufahamu mengi ambayo yanapatikana katika Dunia Duara. Jina langu ni Latifa Saidi. Na moja kwa moja nikianza na taarifa ifuatayo, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imetoa taarifa ya mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka 4 tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya 5. Ashura Musa anakuja na taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Fidelis M. Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali, amesema miongoni mwa mafanikio ambayo yameweza kupatikana ni ongezeko la watumishi pamoja na kuongeza matumizi ya TEHAMA.
Kwa uchunguzi wetu wa kimaabara tunashukuru serikali imeweza kuwekeza kupitia mamlaka hii, na hili ni eneo ambalo tunaliona imeongeza kasi ya ufanyaji shughuli na ufanisi. Eneo la pili, kama mnavyofahamu, teknolojia inakuwa kwa kasi. Ufanyaji kazi nao inabidi utumie teknolojia kuongeza tija. Kwa hiyo kwenye mamlaka yetu katika kipindi hiki tumeweza kuongeza matumizi ya mifumo ya kielektroniki, kwa maana matumizi ya TEHAMA. Kabla ya 2016 hatukuwa na mfumo kama mfumo wa usajili wa wadau wa kemikali kupitia mtandao. Lakini sasa hivi tumeweza kujenga kutumia wataalamu wa ndani tukishirikiana baadhi ya taasisi za kwetu wenyewe hapa za Kitanzania na kuweza kujenga mfumo huu ambao umeanza kutumika Aprili mwaka huu.
Aidha, mamlaka hii pia majukumu yake yameongezeka ikiwamo kusajili maabara za kibiolojia, usalama na ubora wa bidhaa na usimamizi wa sheria.
Jukumu ni kufanya uchunguzi wa sampuli au vielelezo mbalimbali kwa kutumia sayansi ya maabara. Na uchunguzi huo hasa zaidi unajikita katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, tunafanya uchunguzi wa sampuli au vielelezo vyovyote vinavyotokana na makosa ya jinai. Na makosa hayo yanaweza kawepo ya ubakaji, uuaji, na mengineyo yanayofanana na hayo. Lakini eneo la pili ni eneo ambalo linahusiana na usalama na ubora wa bidhaa. Inaweza kuwa bidhaa za mazao ya kilimo yakiwemo chakula, inaweza kuwa bidhaa za viwandani, inaweza kuwa mbolea, inaweza kuwa madini na kadhalika. Eneo lingine la tatu na muhimu ni makosa au vielelezo vinavyohusiana na mambo ya kijamii.
Kwa mfano, uchunguzi wa uhusiano kati ya baba na mtoto, mama mtoto, au wazazi, uhalali wa wazazi kwa mtoto kupitia njia ya teknolojia ya vinasaba. Lakini pia inayohusiana labda na mirathi, mahusiano ya watu wanatoa mirathi. Inawezekana nyingine inahusiana na mambo ya tiba, watu wanaohitaji tiba. Huko mbele nitaeleza wanaozaliwa watoto wengine wanazaliwa na jinsi mbili. Eneo hilo nalo ni tunalifanya. Eneo jingine ni linalohusiana sana na uchafuzi wa mazingira na afya ya watumishi mahala pa kazi. Kwa hiyo maeneo haya yote tunafanya uchunguzi wa kimaabara na kutoa ushauri stahiki kwa taasisi zinazohusika pamoja na taasisi zingine za serikali. Hilo ni eneo mojawapo kubwa. Eneo la pili ambalo ni muhimu sana, mamlaka yetu hii ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni maabara ambayo ukiacha sheria hii kuu ambayo imeiunda kwa mamlaka, inatekeleza pia sheria zingine na kuzisimamia mbili. Moja, inasimamia sheria ya kemikali inayohusu kemikali za viwandani na za majumbani. Kwa hiyo kupitia sheria hii, jukumu letu kubwa tunafanya ukaguzi, usajili wa wale wote wanaojishughulisha na kemikali, na pia sisi ndio tunaotoa vibali vya kuingia baada ya kuwa tumefanya ukaguzi.
Katika kila mafanikio hakukosekani changamoto. Daniel William Ndio, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa kemikali, hapa anaelezea ni changamoto gani wamekuwa wakikutana nazo katika kipindi hiki cha miaka 4.
Kwa hiyo kama mitambo nje, na nakuta kwenye ununuzi wa mitambo changamoto kubwa ambayo ipo kabisa inakuja swala la matengenezo kinga. Swala la matengenezo kinga, unakuta wale wana mikataba funganishi kwamba nakuuzia mtambo na matengenezo nitahusika ni mimi mwenyewe. Sasa nahusika mara nyingi nakuta muda wewe mtambo umeharibika leo mpaka kumpata engineer, na huku sampuli zinakuja na uchunguzi, labda kuna watu wamelala mahakama, wamelala wapi mahabusu, wanahitaji ufumbuzi upatikane, unakuta pale unakuta unafanya inachelewa kuna nini mpaka aje huyo mtaalamu alafu akamilishe matengenezo ya mtambo afanye. Angekuwepo hapa nchini au tungekuwa tuna hapa nchini ingekuwa ni rahisi. Kwa changamoto moja hapo ni ile kutokuwa na wataalamu au mikataba funganishi ya watengeneza mitambo ambayo inalazimisha mitambo wahusike nao katika matengenezo kinga wao wenyewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uchunguzi tunafanya kutumia vitenganishi. Kwa Kiingereza tunasema reagents. Sasa zile hazitengenezwi hapa, zinatoka nje. Unaweza kuja na sisi, unajua mkemia mkuu, si mnasikiaga kila kitu kimepelekwa mkemia, yani mkemia mkuu ndo mambo yote, yani hakuna kinachoshindikana. Sasa kinaweza kuja kitu ambacho kitenganishi chake hakipo, lakini hapa kizalishi lazima wakiagize wapi? Ulaya. Sasa mchakato mpaka kije mpaka nini, hizo ndo baadhi ya changamoto zinazojitokeza.
Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Moja kwa moja nikupeleke katika taarifa nyingine. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, yaani TanTrade, imeeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 tangu kuingia madarakani serikali ya awamu ya 5, ikiwemo kuongezeka kwa wafanyabiashara takriban 405 wa makampuni mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Aisha Salum anakuja na undani wa taarifa hii.
Naibu Mkurugenzi Mkuu kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Latifa Hamisi, akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, ameeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo amesema kuwa wamefanikiwa kutoa taarifa za upatikanaji wa masoko ndani na nje ya Tanzania mwaka 2017 hadi 2019 na kufanikiwa kupata ongezeko la wafanyabiashara 405 kutoka makampuni ya ndani na nje ya Tanzania katika kuuza bidhaa mbalimbali.
Mafanikio ya taasisi yetu kwa muda wa miaka 4 ndani ya serikali ya awamu ya 5. Kwanza, utoaji wa taarifa za upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi. TanTrade imekuwa na majukumu ya utoaji taarifa upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi, mathalan kuanzia mwaka 2017 hadi 2019, jumla ya kampuni 31,891 zilipatiwa taarifa mbalimbali za kibiashara. Taarifa hizo ni kuhusu bei na masoko, bidhaa za ndani na nje ya nchi. Kampuni jumla yake 31,891 kwa mujibu wa maulizo ambayo tuliyapokea kupitia kitengo chetu nilichokitaja. Kati ya hao wafanyabiashara 405 waliweza kuunganishwa na masoko Na kuuza tani 102,000 za mahindi, tani 2,000 za karanga katika hayo maulizo ambayo wenyewe tumeyapokea, tani 5,000 za soya, tani 50,000 za ufuta, tani 7 za majani ya papai, kilogramu 200 za unga wa ubuyu, tani 2 za iliki, tani 5,000 za muhogo, tani 3.2 za tangawizi ya unga. Miongoni mwa bidhaa zilizoonyesha uhitaji mkubwa katika masoko ya nje ni pamoja na matunda, samaki na mazao ya bahari ikiwemo mwani kama nilivyotaja mwanzo, jamii ya mikunde, asali, kahawa, chai, korosho, viungo na vyakula. Maulizo hayo yalitoka katika nchi za India, nchi ukanda wa SADC, China, Japan na nchi za jirani ya Afrika Mashariki na Falme za Kiarabu.
Lakini pia Latifa Hamisi amesema kuwa ili kutimiza azma ya kuendeleza na kukuza biashara nchini ni kuzidi kutekeleza majukumu kwa ufasaha, ikiwemo kutoa ushauri na mafunzo kwa jumuiya ya wafanyabiashara.
Tunatoa ushauri na mafunzo kwa jumuiya za wafanyabiashara juu ya namna bora za kusimamia shughuli za biashara ndani na nje. Hizi tumeshazifanya, kwa mfano kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara tumeshazifanya nyingi tu hizi training. Tumefanya kwa upande wa Zanzibar, tumefanya katika mazao mkakati kama nilivyokuambieni, kuna sekta ya chumvi, tumefanya kwa mazao ya spices, tumefanya kwa zao la dagaa kwa Zanzibar, zao la mwani pia tumefanya hivyo, na kwa huku tumefanya kwa mahindi, mazao ya muhogo na mazao mengine mengi ambazo tunaendelea kuyafanya. Kuna program ambazo tunaweza kufanya.
Imeelezwa kuwa ubora wa bidhaa hutokana na wataalamu waliobobea na usimamizi bora wa mamlaka husika. Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukran sana Aisha Salum kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja mtazamaji, nikupeleke katika taarifa nyingine. Mkutano wa siku tatu unaohusiana na nishati jadidifu umefunguliwa rasmi katika chuo cha DIT na Profesa Hasnat Osinde kwa niaba ya George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Aklay Mkumbata anakuja na taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Baraza la Taifa wa Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Profesa Husnat Osinde Chagu, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, George Simbachawene, amezungumzia juu ya nishati jadidifu wakati akifungua mkutano huo wa siku tatu katika chuo cha DIT.
Wamekuja kuweka mkutano huu kwa ajili hasa hasa ya kuangalia matokeo ya utafiti, na matokeo hayo yanakuwa ni sehemu ya kujifunza ni nini kimepatikana zaidi sana kwa ajili ya kusaidia nishati ya vijijini. Asilimia kubwa sana ya wanavijiji wetu kusemekana kwamba iko mpaka kwenye asilimia karibu 50.7 hivi wanatumia aina mbalimbali za nishati wanazozijua wao wenyewe ambazo hazikuunganishwa kwenye gridi yetu ya taifa ya umeme. Lakini pia tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais ni mara nyingi sana amekuwa akizungumza kwamba juhudi mbalimbali za kuweza kutafuta nishati mbadala badala ya kusubiri kila siku kungoja misitu ni za muhimu sana. Na ofisi pia ya masuala ya mazingira inashughulika sana na jambo hilo. Na mimi nikiwa ni mmojawapo wa wadau wa muhimu kwa habari ya shughuli za mazingira, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uhifadhi pamoja na Usimamizi wa Mazingira. Tunaangalia sana swala la kwamba nchi yetu isije kageuka kuwa jangwa. Na ndio maana hata ipo sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo inazungumza kuhusu mazingira ya nchi yetu kuyaangalia katika nyanja mbalimbali. Na nyanja mojawapo ambayo ni ya muhimu ni hii nyanja ya nishati jadidifu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaishi bila kutumia nishati sawasawa au kutumia nishati, kwa sababu tunahitaji vyakula, tunahitaji maji ya moto, tunahitaji vitu mbalimbali ambavyo vinahitaji nishati.
Kinaye Dr. Consalva Msigwa, mratibu wa mradi huo ambao ulianza rasmi mwaka 2016 unaofadhili wanafunzi wa uzamivu, amezungumzia pia tafiti nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika kuhusiana na uzalishaji wa nishati jadidifu.
Nyingi zinafanyika kidunia kuhusu kuzalisha umeme, kwa mfano kwa kutumia nishati jadidifu. Tumeanzisha huo mradi hapa, hiyo project ipo hapa DIT mwaka 2016.
Mwanafunzi wetu ameshaweza kutengeneza system ambayo amekwisha kuitesti, inafanya kazi. Kwa kawaida umeme unaotokana na nishati jadidifu unakuwa na matatizo, kwa sababu nishati jadidifu iko na shida kwamba kuna wakati inategemea weather, kwamba kwa mfano jua, asubuhi kuna jua, usiku hamna jua. Wakati fulani kuna mvua, wakati mwingine hamna mvua. Kwa hiyo unapozalisha umeme kwa kutumia nishati hizo, unatakiwa utengeneze vifaa ambavyo vitautengeneza ule umeme unaotengenezwa na nishati hizo kuwa wakati wote ni ule unaotumika, kama unaotumika sahihi, unaotumika kwa matumizi ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo mwanafunzi huyu ameweza kudesign hiyo system na sasa hivi inafanya kazi.
Aidha, mtafiti wa nishati jadidifu Mwaka Ismaili Juma amesema kuwa amezunguka katika vijiji vingi kwa lengo la kuangazia mifumo wanayotumia.
Hivi nimeweza kupita vijiji tofauti tofauti ikiwemo kijiji cha Biro, Lukumanda na Ngorongoro Dubai Park, na ukaweza kusoma system zao zilivyo. Nikaja na matokeo ya kuwa system haziko, control zao so haziko reliable, so fanisi. Kwa maana hiyo nikabidi nikajenga system ambayo inaweza kuwa stable. Case study ambayo nimechukua kama ni Biro Village, kwa sababu pale kuna gasifier power plant ambayo wanatumia rice husk. Ni shida sana wanavyo operate, kutia mafirewood, kutia makapi yale, wanapata pollutant, yule anaoperate, alafu huyu anaoperate ni unskilled, inakuwa ni ngumu sana. Sasa nikasema kwa sababu Hasera project kuna key element ya kuchukua biomass kuyabadilisha kuwa fuel. Kwa hiyo ikibadilishwa kuwa fuel na kiongeza na system nyingine kama solar, wind, nikazi integrate pamoja ili nikapata kitu ambacho kiko reliable na ni stable. Mpaka sasa hivi nimeweza kupublish paper mbili, ziko international, ziko worldwide, na natarajia kupublish paper nyingine tatu, kwa hiyo zitakuwa paper tano. Then baada ya hapo nasubiria vifaa vitakapokuja nifanye experiment niweze kucompare kile ambacho nimekidesign na kile kiko katika real time.
Na kwa upande wake Profesa Plexedis Ndomba, mkuu wa Ndaki DIT, amesema kuwa ni moja ya tafiti ambazo wamekuwa wakizifanya hapo chuoni.
Ni mwendelezo wa matukio yetu ya kila mwezi ya kufikisha matokeo ya utafiti kwa jamii yetu, hasa wale watumiaji. Tunafanya hivi kwa kushirikiana na wadau. Leo tunazungumzia nishati jadidifu. Ni utafiti ambao tunashirikiana na taasisi kutoka Uingereza, taasisi kutoka Brazzaville, Uganda na sisi wenyewe. Leo tumefika mahali ambapo tunaweza tukasema tuna matokeo. Nafikiri mmemsikia mratibu wa mradi Dr. Consalva Msigwa, mmemsikia mwanafunzi Mwaka, ni mwanafunzi wa degree ya uzamivu, yani PhD, ambaye amefika mahali sasa ameshaweza kubuni huo mfumo. Mimi sio mtaalamu sana katika area lake, lakini anasema sasa ameshafika mahali pazuri ambapo sasa anaweza akaendelea kuendeleza kidogo ili uweze kufika kwenye matumizi, yani kwenye kubiasharisha. Maana kama tulivyosema, hizi monthly seminar lengo letu ni kuwaeleza kwamba hii matokeo haya tunaweza kuyabiasharisha. Nafikiri.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, moja kwa moja twende katika habari za kimataifa tukafahamu nini pia kimeweza kujiri kwa upande huo. Upigaji kura umeanza nchini Namibia katika uchaguzi wa rais na wabunge, ambapo hali ngumu ya maisha na kashfa za rushwa zinaweza kuwa changamoto kwa chama tawala kupata wingi wa viti vya wabunge. Ibrahim Chawe anakuja na taarifa hii na nyingine nyingi za kimataifa.
Upigaji kura umeanza Namibia hii leo katika uchaguzi wa rais, bunge, ambapo hali ngumu ya maisha na kashfa za rushwa zinaweza kuwa changamoto kwa chama tawala kupata wingi wa viti bungeni. Taifa hilo lenye wakazi wachache limekuwa likitawaliwa na chama cha South West African People's Organization SWAPO tangu nchi hiyo kupata uhuru kutoka Afrika Kusini mwaka 1990. Rais wa nchi hiyo Hage Geingob, ambaye anawania kuchaguliwa tena baada ya muhula wake wa kwanza kukumbwa na mdororo wa kiuchumi na kuchochea hasira dhidi ya chama cha SWAPO, alikuwa wa kwanza kupiga kura katika shule ya msingi katika mji mkuu wa Windhoek. Waislamu 7 wafuasi wa itikadi kali wamehukumiwa kifo na mahakama ya Bangladesh kuhusiana na shambulio la kikatili mwaka 2016 katika mgahawa mmoja mjini Dhaka ambao hutembelewa zaidi na watu kutoka mataifa ya Magharibi, ambalo limeua watu 22 ikiwa ni pamoja na wageni 18. Mahakama imesema lengo lao lilikuwa kuliumbisha taifa hilo lenye wakazi milioni 168 Waislamu na kulifanya taifa hilo kuwa taifa la wanamgambo. Mwendesha mashtaka mkuu wa Dhaka Abdullahi Abu amewaambia waandishi wa habari kuwa washtakiwa 7 wamehukumiwa kifo na mmoja ameachiwa huru. Shambulio hilo la Julai 2016 lilishuhudia vijana ambao walikuwa na bunduki na mapanga wakizingira mgahawa huo katika eneo linalokaliwa na watu wa kipato cha juu mjini Dhaka la Gulshan. Kamati ya sheria ya bunge la Marekani inapanga kuwaleta wataalamu wa sheria kuchunguza misingi ya kikatiba ya kumshtaki bungeni Rais Donald Trump wakati itakapokutana wiki ijayo. Jopo la kamati ya sheria ilipanga kikao chake cha kwanza cha kusikiliza shauri hilo hapo Disemba 4 wakati ikiamua iwapo kuandika nyaraka za kumshtaki Donald Trump. Kamati hiyo inachukua nafasi ya mchakato huo ambapo hadi sasa ulikuwa ukiendeshwa na kamati ya ujasusi ambayo imekuwa ikichunguza hatua za Trump kuilazimisha Ukraine kuchukua hatua dhidi ya mpinzani wake wa kisiasa. Bunge siku ya jana ilitoa nyaraka za mwisho kutoka kwa mashahidi ikiwa ni pamoja na afisa wa bajeti wa ikulu ya Marekani ambaye ameeleza wasiwasi miongoni mwa wafanyakazi wenzake wakati Trump akiwaamuru. Amesema anafahamu watu wawili ambao walijiuzuru kutokana na swala hilo. Ibrahim Chawe.
Shukran sana Ibrahim Chawe kwa taarifa hizo za kimataifa. Na moja kwa moja mtazamaji, kwa sasa tuende tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tukiendelea na Dunia Duara.
2019. Daruso SJMC inakuletea The Bliss SJMC Awards katika categories mbalimbali. Mtangazaji bora televisheni na redio, makala na ripoti bora, mtangazaji bora vipindi vya michezo, habari, burudani, mwandishi wa gazeti na graphics designing.
Oh my.
Utoaji wa tuzo utaenda pamoja na burudani kibao, modeling and fashion designing, show kali ya muziki, stand up comedy na vingine vingi. Special appearance sasa ndo usipime.
Ladies and gentlemen.
Maulid Kitenge,
Tusiombeane mabaya.
Baraka Mpenja,
Anaweka ndani Boko.
Ivona Kamutu, Eric Chigongo na wengine wengi. Ni Jangwani Sea Breeze Novemba 29 kwa mtonyo wa 10K. Ebane, hii si ya kukosa.
Turn down for what?
Na mtazamaji, tumerejea tena katika Dunia Duara. Kwa sasa nikupeleke moja kwa moja katika dira ya michezo kimataifa. Klabu ya Zamalek kutoka nchini Misri imegoma kusafiri kwenda nchini Qatar kwa ajili ya mchezo dhidi ya Esperance ya Tunisia, ikishinikiza kutoiona sababu ya kupeleka mchezo huo nje ya bara la Afrika. Amans Kimonjo ana taarifa zaidi.
Hii ni Dira ya Michezo Kimataifa. Klabu ya Zamalek nchini Misri ambayo ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wamegoma kwenda kushiriki mchezo wa Africa Super Cup dhidi ya Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia. Esperance de Tunis ambayo ni mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo uliopangwa kufanyika nchini Qatar mwezi Februari 2020. Sababu kubwa iliyopelekea vigogo hao wa Misri kugomea mchezo huo ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kupanga mchezo huo kufanyika nje ya bara la Afrika, ile hali washiriki wakuu wa mchezo huo ni timu kutoka bara la Afrika, na kwamba Katari ni maadui wakubwa wa nchi ya Misri, na kushangazwa na viongozi wa Esperance de Tunis kukubali kitendo hicho ambacho kwao wamekiona ni kinyume na uzalendo wa Kiafrika. Sisi ni timu mbili za Afrika, kwa nini tukacheze Asia? Sielewi kwa nini CAF wameamua mchezo wa Africa Super Cup kufanyika kwenye nchi ambayo ni maadui wakubwa wa Misri, na nimesikitika sana Esperance kukubali kucheza mchezo huo nchini Qatar, alisema Rais wa Zamalek Mortada Mansour. CAF wao hawajajibu chochote kuhusu tuhuma na madai ya Zamalek, na swali ni kwamba kama Zamalek wataendelea kuwa na msimamo huo huo, je, mchezo huo utaahirishwa, utachezwa kwingine, au mwarobaini wa swala hili litakuwa wapi? Michuano ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya maarufu kama UEFA Champions League imerejea tena kwa michezo kadhaa kupigwa katika viunga mbalimbali barani Ulaya. Kwenye kundi A, Real Madrid walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani Santiago Bernabeu wakishindwa kutamba mbele ya vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain baada ya kulazimishwa suluhu pacha ya bao 2-2 licha ya kutangulia kwa mabao mawili ya mapema yaliyofungwa na mshambuliaji raia wa Ufaransa Karim Benzema dakika 17 na dakika 79, lakini dakika tatu pekee ziliwatosha PSG kurudi mchezoni kwa mabao ya Kylian Mbappe dakika 81 na Sarabia kupiga msumari wa mwisho dakika ya 83. Kwenye kundi B, Red Star wakijikuta wanyonge nyumbani kwao baada ya kukubali kipigo kizito kutoka kwa vigogo wa Ujerumani FC Bayern Munich, huku Robert Lewandowski akijaa kambani mara 4 dakika 53, 60, 64 na 67, hivyo kuwa kinara wa kufumania nyavu kwenye michuano hiyo hadi sasa. Mabao mengine ya Bayern Munich yalifungwa na Goretzka dakika 14 na Tolisso dakika 89. Bayern wanajihakikishia kusonga mbele katika hatua inayofuata. Mchezo mwingine katika kundi hilo hilo, Tottenham Hotspur waliokaribisha Olympiacos na kushuhudia Jose Mourinho akiwezesha tena Spurs kusonga mbele katika hatua inayofuata, ikiwa ni mchezo wake wa pili toka achukue mikoba ya Pochettino. Olympiacos walitangulia kuliona lango la Spurs mapema tu dakika ya 6 na dakika ya 19 kabla ya Dele Alli, Harry Kane Aurier dakika ya 73 na Harry Kane kwa maana nyingine dakika ya 77, na mpaka kipenga cha mwisho kinapulizwa Tottenham mabao 4 na Olympiacos mabao 2. Kundi C kulipigwa mchezo uliowakutanisha Atalanta waliowakaribisha Dynamo Zagreb na Atalanta kuwaduaza Dynamo kwa kipigo cha mabao 2-0, ikiwa ni kazi mzuri iliyofanywa na Mura dakika 27 pamoja na Gomez dakika ya 49. Manchester City wao wakiwa nyumbani kwenye dimba la Etihad wakishindwa kujitutumua vile vilivyo mbele ya Shakhtar Donetsk kwa kulazimishwa sare ya bao 1-1. Gundogan ndiye alianzisha safari ya matumaini kwa Pep Guardiola dakika 59 kabla ya Solomon kufanya uwanja uliokuwa umeinamia upande mmoja kusawazika kwa bao lake la dakika ya 69. Kazi ilihitimishwa kwa mchezo wa kundi D ambapo vijana wa Babu Kifegi, Bibi Vizee wa Torino Juventus walipowakaribisha vijana wa kocha mwenye makeke mengi Diego Simeone Atletico de Madrid, na msemo unasema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Hivyo ndivyo ilivyowabeba Juventus kwa kuwatungua Atletico Madrid bao 1-0. Kazi nzuri iliyofanywa na mshambuliaji raia wa Argentina Paul Dybala. Hii ni Dira ya Michezo ikisoma kwako nami Amanzi Kimonjo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Amanzi Kimonjo kwa taarifa hiyo ya kimichezo. Na mpaka kufikia hapo Dunia Duara kwa siku ya leo haina la ziada. Ni washukuru wote walioandaa Dunia Duara iweze kukufikia wewe mtazamaji. Mimi jina langu ni Latifa Saidi, kwa heri kwa sasa.